Evelyn Mchau ni afisa program kitengo cha programs hapa Foundation for Civil Society. Ninasimamia miradi yote inayolenga kufanya ushawishi kwa ajili ya haki za watu wenye ulemavu na miradi ya kujenga amani na miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na Foundation for Civil Society. Na kuanzia mwaka 2017, Foundation ilianza utaratibu au muundo mpya wa kusimamia miradi yake inayotolewa kwa asasi za kiraia mbalimbali hapa nchini. Na muundo huu kwa Kiingereza unaitwa cluster approach, muundo ambao unalenga kuwaunganisha wadau wanaotekeleza miradi inayofanana au inayolandana kimatokeo na kimantiki, kuweza kukutana kwa ajili ya kujifunza na kujadiliana mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu 2017, Foundation tumekuwa na cluster karibia 9. Na katika kipindi chote hichi tumeweza kuyaweka haya makundi kulingana na maeneo yao ya utekelezaji, nikimaanisha ki program, kulingana na program zao. Kwa hiyo mfano wadau ambao wanatekeleza miradi ya kupinga ukatili wa kijinsia kutoka maeneo yote au mikoa yote Tanzania wamepata nafasi ya kukutana. Wanaotekeleza miradi ya ufuatiliaji wa rasilimali za umma vile vile labda ni kwenye sekta ya elimu au ni sekta ya maji au ni sekta ya kilimo, wanakuwa na nafasi ya kukutana kila wakati. Na utaratibu huu tumeweka kwamba watakuwa wanakutana mara mbili katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo katika muhula wa kwanza utekelezaji wa mradi watakutana mara moja na muhula wa pili wa utekelezaji watakutana kwa mara ya pili. Kwa hiyo malengo makubwa ya hii program sasa mpaka sasa ni kwa ajili ya kuhakikisha kuna kujifunza. Kama ambavyo tunasema foundation, moja ya values zake za shirika ni kujifunza, kuwezesha kujifunza ndani ya foundation na hata nje ya foundation na wadau ambao tunafanya nao kazi. Tukaona ni vizuri sasa hata wadau wetu ambao tunawafadhili waweze kuanza kujifunza baina yao. Aha, mimi mfano natekeleza mradi Kilimanjaro na mwingine anatekeleza mradi Singida. Lakini miradi hii ni aina moja. Je, ni changamoto zipi ambazo wa Kilimanjaro amekutana nazo na namna gani ameweza kuzitatua? Vile vile yule wa Singida atapata nafasi ya kujadiliana na kuwasilisha yale ambayo ameyatekeleza kwa wakati huo katika eneo lake la mradi. Hivyo tumeona ni namna mojawapo pia ya kuimarisha mahusiano baina ya wadau, lakini pia kuwaruhusu sasa kuweza kujifunza. Vile vile ni inatupa pia wakati au wasaa mzuri kwa sisi wafanyakazi wa foundation kushiriki katika hii mikutano ambayo inafanyika. Malengo yakiwa ni kuanza sasa kuangalia je, katika utekelezaji wa mradi kipindi hiki ni matokeo gani yameanza kuonekana, ni changamoto zipi ambazo zinatokea katika utekelezaji kule kwenye wilaya, kwenye kata, kwenye mikoa. Je, ni namna gani sasa kama foundation tunaweza kuwasaidia wadau wetu ili waweze kutekeleza miradi vizuri. Hapo awali, kama ambavyo nimesema ni muundo ambao ni mpya. Kwa hiyo kiuhalisia tumeona matokeo makubwa kwa sababu ni rahisi kwa wadau kujifunza baina yao, tofauti na ikiwa ni kila mtu anafanya kivyake, lakini hakuna ile nafasi ya kupeana mrejesho. Kwa hiyo uwezo wa mashirika kujifunza na kutekeleza baina yao umeongezeka sana katika kipindi hiki kuanzia 2017 mpaka mwaka huu 2019. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza kwa miradi ya Zanzibar ambazo ni special projects au miradi maalum ambayo inafadhiliwa na shirika moja tofauti na Basket, tulifanya nao mkutano kama huu kwa mara ya kwanza. Wamekuwa wakitekeleza hii miradi, lakini hakukuwa na window ya kuwaunganisha hawa wadau ili kuwapa nafasi ya kujifunza na sisi kupata mrejesho wa hali ya utekelezaji wa miradi Zanzibar. Kwa hiyo tulikuwa na huo mkutano tarehe 1 na 2 Zanzibar, ambapo kwa kiasi kikubwa kila mdau alipata nafasi ya kuwasilisha shughuli zake za mradi.
Mpaka sasa, alikuwa amepanga nini, nini ameweza kufanya mpaka sasa na matokeo ambayo ameanza kuyaona. Tufahamu kwamba ni changamoto kuweza kupata matokeo makubwa tukilinganisha na muda wa utekelezaji ambao wanakuwa wameanza kufanya, lakini tunaanza kuangalia, je, tutarajie nini? Mwelekeo ni upi katika utekelezaji wa hii miradi? Kwa hiyo nafasi hii pia ikatupa wasaa mzuri kama foundation kuweza kujadiliana na wadau ni mambo gani muhimu ya kuzingatia wakati wa utekelezaji wa mradi. Tufahamu kwamba tumekuwa tunafadhili mashirika yasiyo ya kiserikali kuanzia tumeanzishwa, lakini yapo mambo ambayo ni vizuri kukumbushana. Kwa hiyo hizi platforms, hii mikutano inatupa pia nafasi ya kuweza kujadiliana nao. Sasa hivi mambo gani ni muhimu yazingatiwe ili mradi uweze kutekelezeka vizuri na kwa ufanisi. Lakini vile vile tunazungumzia na masuala ya utawala bora. Utawala bora kwenye upande wa mashirika, utawala bora kwenye matumizi ya rasilimali za fedha, namna ya kutoa ripoti, ripoti nzuri ni ipi, na kanuni ambazo zinaweza zikaiongoza shirika na kulifanya sasa liweze kuimarika zaidi. Kwa hiyo ni moja ya vitu muhimu ambavyo huwa tunavizungumzia au tunavizungumzia sana tunapokutana katika hii mikutano.